Juma!
Ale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  Silanka. Ah, binadamu kishafanya kiapo lazima ukitimize.
Juma!
Zulea. Umeamka?
Ndiyo, nimeamka. Naona kitoweo kipo jikoni pale.
Ah, ndio. Na hata hivyo natafuta wengine hapa ili tupate wengi zaidi.
Basi sawa. Ngoja mimi nikaanze na wale, maana nimeamka na njaa. Au nawatafuta, tutaondoka nao nyumbani. Au wewe unasemaje?
Sawa, hamna shida. Sawa. Na mimi nakuja sasa hivi.
Aya, basi sawa.
Haya.
Moyo wangu pokee, nakupa wote wote, kwenye shida na raha, nikidondoka uniokote.
Hapana! Zulea! Zulea! Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, kwa hiyo mimi na imani masikio yako hayana kasoro. Kilichozungumzika pale umekisikia na nina imani umekielewa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kutekeleza ili tuweze kufanya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya katika njia ambayo inatakiwa. Kwa hiyo inatakiwa tupite mle.
Ila siri hii msimwambie Mama Zulea.
Mazulea mimi siwezi kumwambia.
Msimwambie kabisa mpaka Juma atakapofika. Ndio mtatue hilo tatizo.
Juma mimi Juma akija nitaongea naye. Tena nitaongea naye kwa uzuri na kwa akili nyingi sana. Na imani atanielewa. Na imani atanielewa. Na kuhusu dada yake Diki mimi nitamfuata, nitaongea naye na ikiwezekana tutaenda na Juma mwenyewe. Kwa mimi na imani katika hili ataelewa tu. Ataelewa. Kwa sababu kwenye hili pia ni ukombozi wa kijiji chetu. Na nina imani kwamba alikuwa na uchungu wa ndugu yake kufariki. Natumaini hawezi kurudi nyuma. Yaani na imani lazima atakuwa bega kwa bega na sisi. Kwa hilo ni kutoe hofu. Hilo litaenda kama lilivyopangwa au kama linavyotakikana. Cha msingi tu ni Mama Zulea. Kwa sababu anaweza asije upande wangu, akarudi kwako akakudanganya danganya, akakuongelesha maneno, mwisho wa siku ukajikuta umeropoka. Kwa kuwa naye makini sana.
Shamte, mimi simwambii chochote Mama Zulea. Namjua yule. Atapekua pekua hapo mradi apate chochote. Simwambii chochote na kuahidi. Haya, ngoja niende nyumbani kwanza.
Sawa. Haina shida.
Haya.
Sawa.
Shamte.
Juma.
Zulea.
Eh?
Zulea amechukuliwa na Hadija. Zulea amechukuliwa na Hadija na hata sijui ameenda wapi, sijui amempeleka wapi. Yaani sielewi, sielewi kaka, sielewi.
Okay, Juma. Hebu tulia.
Kaka natuliaje? Natuliaje? Natulia vipi wakati Zulea amechukuliwa na mtu ambaye najua ana hasira na sisi?
Okay, naomba unisikilize. Juma, hilo tukio si tuishaliona mapema.
Eh?
Tushaliona kabla wewe hujaliona.
Mmeliona?
Yeah.
Mmelionaje?
Juma. Tulienda kwa mtaalamu. Akatuambia tukio zima nini kitamkuta Zulea. Lakini kwenye hili kuna jambo la kufanya Juma. Umenielewa? Kwa hiyo inatakiwa utulie ili hichi ambacho kinatakiwa kufanywa kifanywe katika hali ambayo ni sahihi.
Sawa.
Si unanielewa?
Niambie cha kufanya chochote. Niambie chochote nitafanya, lakini nihakikishe namkomboa Zulea kwenye mikono ya Hadija. Niambie Shamte.
Juma, kwanza natakiwa utulize akili ili hichi ambacho kinatakiwa kifanyike kifanyike katika hali ya utulivu zaidi. Katika hiki kijiji chetu kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Diki. Diki alikuwa akimpenda sana Zulea kama unavyompenda wewe. Samahani lakini kwa kuzungumza hivyo kwa sababu najua namna unavyompenda Zulea. Diki alikuwa anampenda sana Zulea. Lakini alipoanzisha tu mahusiano na Zulea akawa amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mzimu wa Diki na nguvu uliokuwa nayo wewe vikiunganika, hii ndio sababu pekee ya kuweza kumuokoa Zulea. Hii ndio sababu pekee ambayo inaweza ikamuokoa kuhani na si vinginevyo. Juma, Juma tulia.
Sawa, nimetulia. Niambie nini tufanye, niko tayari.
Juma, ndo natakiwa utulie sasa, unisikilize mimi. Kwa sababu mimi najua nini cha kufanya.
Nini cha kufanya?
Sawa. Kaka, mimi niko tayari. Twende kwa huyo mganga, mkanielekeze, mkaniambie nini natakiwa kufanya, nifanye ili niweze kumpata Zulea. Basi. Nimesema sitaki kitu kingine, nataka kumpata Zulea akiwa mzima.
Sawa. Kwa sababu siku zote mtu Juma, mtu akitaka kutengeneza matatizo anakuletea matatizo. Tulia ili swala tulifanye katika hali yake ya kisawasawa. Tumeelewana? Kila siku nakwambia Juma, hizi ni mbinu za majini wabaya ambao kila siku wanaitafuta nguvu zako ya Sri Lanka ambao upo nayo wewe. Juma, siku tukikubali hawa majini wabaya wakichukua nguvu yako ya Sri Lanka uliokuwa nayo wewe, amini Juma, kijiji kitakuwa kimeangamia. Jamii yetu itakuwa imeangamia.
Nasema na Hadija. Hadija, Hadija. Chochote kikimkuta Zulea, Hadija.
Mwanangu Shamte.
Naam mama.
Kuja kwangu leo mimi sijalala mwanangu. Tumbo limenisumbua utafikiri uchungu umeanza tena upya. Hivi nimeenda chooni nimealisha usiku wote kumfikiria mwanangu Zulea. Sijajua mpaka sasa hivi nitampataje na yuko wapi. Naomba nisaidie nijue mwisho wa mtoto wangu nampataje.
Mama, kwanza mimi nikupe pole kwa hiyo hali ambayo unakuwa nayo. Kama mzazi lazima uipitie, kwa sababu yule ni mwanao, ni binti yako. Kwa hiyo lazima uumie. Ila tu labda nikwambie kwamba Zulea atakuwa salama tu. Kwa sababu naamini yupo na Juma.
Nashukuru mwanangu.
Sasa kama yupo na Juma ndio maana nakwambia atarudi salama mwanao, wala hatapata matatizo. Kwa sababu laiti kama Zulea angekuwa amepata matatizo au angekuwa amepata lolote huko ambako yuko, basi hata sisi tungepata matatizo. Yaani angezulika huko aliko, hata sisi pia tungezulika. Kwa sababu Khadija alisema kwamba ataanza na Zulea afu sisi tutafuata. Kwa maana yake Zulea angekuwa matatizoni, basi hata sisi tungepata matatizo. Na ndio maana nakuhakikisha kwamba mama, Zulea yupo salama. Sawa mamangu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, tulia, wala usiwe na wasiwasi.
Nashukuru.
Zulea wako atarudi akiwa salama.
Shamte mwanangu.
Naam mamangu.
Chochote lolote usisite kuniambia.
Sawa, sawa mamangu, wala usiwe na shaka.
Unajua Shamte, mimi nawaza sana juu ya usalama wa Zulea kwa sababu sijui kama Hadija, yule binti Hadija kama atamuacha salama. Sijui yule binti Hadija kama atamuacha salama Zulea. Ana hasira sana sana,
Juma, hebu kuwa na amani. Mimi siamini kama Zulea huko aliko anaweza kafanya kitu chochote kibaya. Kwa hiyo una kila sababu ya kutuliza akili yako na kutuliza moyo wako. Japokuwa sawa inaweza ikastua, lakini hebu niamini mimi. Zulea huko aliko atakuwa salama tu.
na walinivizia niko mbali na Zulea, ndo wao wakaja wakamchukua, lakini walimchukua kiasira sana. Sasa hii nawaza mpaka sasa hivi sijui Zulea atakuwa katika hali gani, japokuwa kuna jambo tunatakiwa kulifanya kwa ajili ya kumuokoa Zulea, lakini wasiwasi pia haukosi. Lakini kikweli mimi siwezi kukubali kivyovyote, lazima nipambane kwa ajili ya kuhakikisha Zulea anakuwa yuko salama, kwa ajili ya kuokoa uhai wa Zulea.
Ni kweli Juma, kama unavyosema kwamba wali.
Zulea. Zulea.
Juma. Huyu sio Zulea.
Sio Zulea kaka, huyu si Zulea huyu kabisa huyu. Si Zulea huyu, namuona huyu hapa.
Amini ninachokwambia, huyu sio Zulea. Hawezi kuwa Zulea huyu.
Kaka, lakini si Zulea huyu hapa kabisa, namuona huyu hapa. Zulea njoo.
We Juma, Juma. Nielewe basi ninachokwambia, niamini mimi. Huyu sio Zulea. Sio Zulea huyu.